Hello guys, it's your girl here Pasha, and today I'm here at Perfect Match. I'm looking for my perfect man mwenye ni God fearing. Yeah, I'm a doctor by profession na natafuta mtu mwenye ni God fearing, mtu mwenye ako honest, mtu mwenye at least pia ni outgoing, si mtu mwenye tunashinda tu kwa nyumba naye.
Okay, I'm Josephat Ongeri from Embakasi. I'm here at the Perfect Match Day looking for a good-looking lady, learned, and also God-fearing. I hope today I'll find her here. Thank you.
Yo, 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 ni MC Boiler hapa, aka Bolinga, aka Baba Audrey, aka Mginya Undisputed. Leo niko Perfect Match, looking for someone perfect manze, kitu moja imestand, kitu moja safi. But keeping in mind, lazima ujue kitu moja. I've got a baby girl, like niko na mtoi dem. So in case you're coming in my life, lazima ajue niko na mtoi and she's now 4 years. So looking forward kupata mtu mmoja mali safi, ni cross naye mtaa.
My name is Bill Clinton, natoka White House Nakuru. I'm here to look a lady who is God-fearing, humble, and that's all.
Yeah, ni aje majamaa, mi naitwa Amos Mwanzia, naishi huko mtaa ya Southland Lang'ata. Leo niko hapa ndani ya Perfect Match ya kutafuta mrembo manze, lazima ukuwe God fearing, respected, na behavior pia zikuwe zinaendana.
Hello, unaitwa?
Hi, naitwa Josephat.
Karibu chakula kwanza.
Asante sana. Yeah, niko salama na wewe?
Uko aje? Feel free, kula, unaweza kula.
Ah, sawa. Thank you.
Okay.
Nitakula as time goes by. Sijali.
Niambie.
Yeah, niko poa. Nimekuja hapa Perfect Match. Kwanza si wewe pia uko hapa unatafuta mtu?
Ehe, niko hapa natafuta mtu.
Niko hapa sasa.
Si mtu, nataka a man mwenye ako serious.
Hutaki boy?
Sitaki boy.
Haya, ni sawa. So nimekuja hapa pia kutafuta msichana. Sio mama, msichana kwanza.
Mi ni mama, sasa itakuwaje?
Lakini unakaa msichana.
Lakini mi ni mama, unajua?
Hiyo mama wewe ndio unajua, wewe ndio unajua wewe ni mama. Haya, it's okay lakini. So nataka mtu God fearing, mtu sharp.
Sharp.
Yes.
Unamaanisha sharp aje?
Mtu sharp like mtu wa kushika mambo haraka, somebody who is updated.
Okay.
Unanielewa? Mtu mwenye anajua like tuseme mtu anaweza ni handle. Unaelewa? Mtu anaweza ni handle. Kuni handle.
Mwenye anaweza kwani uko aje ndo?
Wait, kuni handle simaanishi like kuni handle like maybe kazi yenye nafanya vile niko my what describes me. Mi kwanza nafanya kazi ya mi ni technician.
Wewe ni technician.
Yes.
Okay.
Mi ni technician as we speak nafanya kazi SGR.
SGR.
Yes, SGR Terminus.
Oh, so una earn. You have money.
Of course. Yeah.
Uko na pesa poa?
Ile yenye niko kwangu ni poa. Sasa sijui kama wewe unataka ngapi? Ni milioni ngapi unataka?
Unajua mi nataka mtu ako na pesa. Mtu anaweza spend.
Okay,
So kama wewe ni wa SGR,
when you say mtu mwenye ana spend, what do you mean?
like unaweza like kama nimekaa tu nimetulia nimeboeka nikikupigia hello babe, I need 10,000 unanitumia immediately.
10,000. Hiyo ni end month ama any date of a month?
Siku yoyote end month siwezi kuomba 10K.
Siku yote.
Obvious nakuomba pesa mob, pesa poa.
Okay. It's okay. That's good. But jua nafanya kazi na nalipwa.
Sa mimi okay.
Yeah, so ukisema unataka mtu mwenye utamshtua like any time akutumie do, it's okay, but si unaelewa sasa hata bank sifanyi kazi kila siku. Si unaelewa hiyo?
Naelewa lakini mi sasa nataka hivyo.
Yes. Unaelewa lakini sio? Yeah, so ukisema unataka 10K, ukipea mtu ile allowance ya tuseme kama ni siku, kama akutafutie ama kama hana aenda atafute mahali ameweka ni sawa. But not like an emergency, like kind of nataka 10K sahi sahi.
Mi sasa hiyo emergency ndo nataka. Nataka tu yani kila ehe, mimi hata naweza amka asubuhi nisikie kichwa inaniuma nikupigie simu hello babe, nitumie 10,000.
Unakuwa na emergency. Wow.
Utaniambia ati hauna.
Wow. Okay. Speaking of kusikia kichwa inakuuma.
When last ulikuwa mgonjwa, like ulikuwa mgonjwa last when?
Mi nagonjekanga tu kila siku. Naweza amka kesho kichwa imeniuma
Last. Like siku ya mwisho ulikuwa jana.
jana. Yeah.
Nani alitumia pesa? Ukaenda usi?
Sikutumiwa.
Hukutumiwa. So up to now uko mgonjwa.
Nilipona.
Sasa si unasubiri pia hapo unapona.
Okay.
Yeah.
Okay, anyway niambie.
But I'm kidding, it's okay. If it's something serious, we can tackle together. So natoka Embakasi,
Anyway, unatoka wapi home? Na home?
home nyumbani Kisii, Nyamira County.
Kisii. We, Kisii.
Yes. Yes.
He,
Land of Matoke.
hiyo ni kali.
Natoka Kisii, hapa sasa naishi Embakasi, nafanya kazi SGR vile nimekuambia. And yes.
Hope unaishi Embakasi ndani, sio huku nini? Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga si Embakasi.
Iko Embakasi ama?
Hata sijui. But sidhani kama ni Embakasi.
Hukai huko lakini. Okay.
Yeah, okay, nakaa kukaa huko. Mahali kulikuwa na watu walikuwa na kuzwa juzi.
Eh, unajua nilidhani umetoka huko juu. Eh,
That's it. So niambie unataka mwanaume anakaaje?
mi nataka mtu serious, mtu anaweza spend, mtu ako na do, mtu ako na kazi. Eh? Sitaki mtu anaamka asubuhi, mtu wa mjengo sitaki. Nataka mtu ana work, mtu anashika pesa nzuri. Kama we sasa ni wa SGR najua uko na kitu.
Ah, umejua niko na kitu.
Lakini sasa kitu
Labda ile nalipwa labda kwako si kitu kakitu.
unalipwa like how much?
Ni pesa yenye inani sustain na inalisha pia watu wa familia.
How much? Hey brother,
Seriously? Like how much?
how much do you earn?
Okay, let me not say the exact amount, but we jua ni pesa yenye inalipa, inaweza lipa rent, naenda kazi na nyumbani nafanya 1 2
Kwanza unaishi kwa nyumba ya pesa ngapi? Kula brother, mbona hukuli?
6 7. Nakula, nakula, usijali.
Kula.
Usijali. Unanielewa? Yeah, pesa yenye unaweza unalipwa yenye inaweza inalipa nyumba kwanza. Nakaa nyumba ya 75, si pesa mingi.
75,000.
Bed sitter because I'm single.
7 70?
75, like 7,500.
Ha, brother we hauko serious.
Yes. Because I'm single.
Ah, na tukipatana?
Unaelewa? Sasa si nitamove.
Ah, we move kwanza alafu utanipata brother.
Yaani unataka niingie one bedroom alafu hiyo room nani ataosha?
Hiyo yako hapana. Ah, kwani kuosha tu. We kwanza jipange.
I'm a busy man.
Unaona wewe, acha nikupatie advice.
I'm a busy man.
Enda jipange. Jipange tu vizuri, alafu tutatafutana, lakini for now mi na wewe ah.
Wait. Before it's okay. Before uendelee, before useme niende nijipange, unakaa wapi?
Ah. Gigiri. Unajua Gigiri?
Gigiri, sijui.
Penye kuna United Nations huko. Unajua huko?
Sijui, nasikianga.
Karibu na Two Rivers.
Okay.
Hizo side za Runda.
Okay.
Eh, huko ndo nakaa.
Haya, it's okay. Na ulisema wewe ni mama.
Eh, mi ni mama, niko na mtoto. Si ati mi ni mama, I'm married.
No, but when you started ulisema nataka demu, ukasema wewe ni mama.
Yeah, mi ni mama, si unajua ka uko na mtoto, we ni mama.
Ah.
Juu sio mtoto anakuita mama. Sasa mi si msichana.
Exactly. So, a she or a he?
Hmm?
A she, a he.
He. Yeah.
How old?
He's 5.
5.
Yeah.
Kuna babake, si ndio? Babake yupo.
Babake yupo.
Then what happened between the two of you?
Sasa we unataka baba mtoto ama unanitaka mimi, if I may ask?
You see, you have a kid, the kid has a father. You get? Kama mimi nikikuchapa sasa hivi nikikwambia niko na mtoto, lazima mtoto ako na mamake. Unanielewa? So vile umeniambia uko na mtoi, babake yupo. Ana exist lakini, si ndio?
Si yuko, hajakufa.
Aha. Ehe. So before you came or before you thought of coming to Perfect Match, umewahi kuwa kwa relationship?
Relationship.
Yes.
Yeah, nimekuwa kwa relationship.
Sitaki kukuuliza what happened. Sitaki kukuuliza, but the obvious question comes. Relationship yako ya mwisho ilikuwa when? Like, umestay single for how long? For how long have you been single?
I've been single for one week.
One week.
Yeah. One week.
And you moved on, you moved on, you moved on so fast.
Wiki moja that is.
Like one week you are here.
Yeah.
Then maybe another one month, after one month, then you go to the next.
Sasa si nimeachwa last week na niko hapa natafuta mtu ako serious. Si ati
Hauja heal, so uko hapa kuheal ama uko hapa ku...
mi sikuwa mi sina hiyo mambo ya kuheal. Tukiachana tumeachana, tena ni heal nini? Lakini saizi sitaki boyfriend, nataka bwana.
Alright. Alright, I can prejudge, but sio vibaya. Now, what do you do?
Eh, mi ni actor.
Actor. So you're acting, oh?
No, I'm here for a serious no.
Yeah, I know. I suspect you are acting. You are actor.
No.
You are actor.
Yeah.
But you are actor, then you said you are a doctor.
Yeah, I'm also a doctor.
This is today is a working day, Tuesday. If you don't act, it's either you are in the hospital or you are acting.
Ah, kuact huwa si act kama saizi, kama siku kama hizi.
Ah, okay.
Huwa na act like Sundays. Yeah. Tena si act huku around huku, naendanga far like huko Mombasa.
Sundays. Wow.
Yeah, ndo penye huwa tunakutana na
Programs gani ushafanya so far? Zenye naweza enda ni YouTube niangalie nione. Nione Pasha.
Maya TV.
Maya TV.
Yeah, na niko na yangu Pasha Monica Actress.
Ah. And at your free time, what do you do? What do you like doing when you are free?
Sasa hata nikikwambia what I do when I'm free
I know my next question.
na kitu cha kwanza unajua hatuendi mahali. Juu mi hujanibamba.
It's okay. It's okay, and I take that one as your, hiyo ni uamuzi yako. Sijafika mahali nakwambia kama nakutaka. I am here to see if you can be a perfect girl for me.
So hunitaki.
So huwezi niangalia na vile labda naongea. Kwanza tukianza kuongea uniambia unataka mtu mwenye ana earn. So pia wewe at the first stage wakati ulisema unataka mtu mwenye ana earn, ilimaanisha ulikuwa na vitu zenye unataka. So ukisema hivyo ati sitakubamba soko, sina shida. Lakini ujue mtu mwenye anakupamba hiyo unasema mtu mwenye ako na do.
Lakini siko. Mi lazima tu kuwe na pesa. Kaa huna pesa mimi hakuna pali tunaeza enda.
Okay. Who pays your rent?
Eh?
Who pays your rent?
Myself.
Yourself. So you're working.
I told you I'm a doctor.
Okay.
Yeah.
Thank you. It's okay, it's okay.
Hata na ni sawa lakini usijali tutakuwa mabeshte.
Thank you. Mabeshte ni sawa na niko nao wengi, but hapo kwa kusema unataka mtu mwenye anataka pesa, itabidi utafute mwenyewe.
Naeza. Hapana, nitapata hapa hapa.
Koja, it's okay, itabidi utafute mwenyewe, then utaendelea mbele.
Natafuta mwenyewe. That's why I'm here, natafuta mwenyewe. Nipate mi mwenyewe. Sitaki kutafutiwa.
Sawa, sawa, okay?
Yeah.
It's alright. Like, unajua kila mtu ako free kusema chenye anataka. But huwezi kuja kutafuta mwanaume alafu namwambia nataka mtu mwenye like I need somebody who has money. Hata wewe si ulizaliwa, ukizaliwa ulikuwa unatoshana hivi? Si ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo.
So ukipata mtu mwenye at least unaona vile ana grow, that's good. Juu mtu unaweza pata mtu ako na dola ni mwizi. Na sijasema sina pesa. Labda yenye niko nayo haiwezi tutoshea.
Anyway, ni sawa tu.
Yeah.
Ni sawa tu lakini wewe utapata mtu mwingine, lakini for me nataka mtu ako na pesa.
Yeah.
Kama hauna, we tembeza.
Sawa. Thank you for your time.
Hello, how are you?
Hi, I'm good.
I'm Pasha and you?
I'm Chris, aka MC Boiler, aka Bolinga, aka Mginya Undisputed, aka Baba Audrey.
He, hizo zote.
Zote na bado kuna zingine sijataja.
Eh, acha gani?
Yeah. Yeah. Hizo ziko chini ya maji. Natumianga nikiwa mtaa, siwezi kutumia hapa saizi.
Okay.
Yeah.
So, what do you do?
Yeah, me I'm an MC. I'm a businessman at the same time and nafanya vitu mob, but currently ni hizo mbili ndio nimezipatia kipaji mbele sana. I'm an MC na pia bado businessman.
Okay.
Yeah.
Una stay wapi?
Mtaa yangu ni Mathare. Born and brought up in Mathare, eh.
Mathare.
But currently na stay Limuru juu ya kazi.
Oh,
Yeah, but mtaa ni Mathare.
okay.
So unajua mnaaminingi Mathare ni kwa wendazimu. Hapana.
Si ni ghetto?
Yeah, ni ghetto, basa kuna sasa Mathare mento ndio kwa wendazimu, si Mathare yote ni wendazimu.
Oh.
Jua kuna watu normal sasa kama mimi na wengine.
Okay.
Eh, what about you? Unafanya nini?
Okay. Mimi ni comedian.
Aha. Ngoja kwanza, si ninge prefer tukulange kwanza, lakini kabla tukule unaweza mind tukiomba.
Ah, kwanza karibu. Sawa.
Eh, unajua Mungu mbele. Sasa tunasema ni asanti kwa hii chakula, naenda kuitupa kwa tumbo, ikuwe best. Tunasema ni asanti, mwenye hajapata mtolee form pia apate. Amen. Si karibu food.
Mi ndo nafaa nikukaribishe.
Ah, pole sana, ngoja basi.
Yeah, karibu.
Oh, asanti. Aha, ulikuwa unaniambia we ni comedian.
Yeah, so mi ni comedian.
Mm. Mhm.
Mi nafanya vitu mob pia. Siwezi zitaja zote.
Taja tu.
Ni mob sana.
Taja zenye utaweza basi, zenye utaweza.
Mi ni comedian, mi ni makeup artist, mi ni okay, nafanya medicine.
Mhm. Mhm. Unafanya medicine, which means we ni dawa. Sivyo?
Lakini si dawa yako.
Oh, si dawa yangu. Unaweza kuwa bado. Unajua ukienda hosi si lazima daktari fulani akutibu. Yeyote tu anaweza kutibu, anaweza kuwa dawa yako.
Kweli.
Yeah.
Na mbona umevaa viatu type mbili?
Mhm. Aya, mtu wangu hii ni luku. Hii ni luku, hii ni luku. Unajua lazima ukuwe unique hapa nje.
Luku
Hii ni luku. Kwanza unaona sasa, acha nikuanzishie vizuri. Unaona hii kofia? Unajua inaitwaje?
sijui.
Hii inaitwa Newsboy. So hii Newsboy vile nimepigilia hivi, ukiangalia hizi viatu, kuna part ya rangi ya hii kiatu inapelekana nayo. Hii inaitwa Clarks, alafu ingine ni boot. So zinapelekana, ni luku, si kuvaa ati kibahati mbaya, ni luku. Si nimekwambia ma designer. Niko na boutique, so lazima Kenya navaa pia ivutie msee pale nje.
So umedate lini mwisho?
Mwisho nimekawia kawia. I think ni 2 years.
2 years.
Yeah.
Hujaipata mtu huku nje mwenye ako serious?
Watu ni wengi, hata wenye wako serious pia ni wengi. Shida ni moja, wanataka pesa.
Nakaa pia mi nataka pesa.
Hapo sasa utagonga mwamba. Itakuwa ngumu kidogo. Unataka pesa? Hutaki mapenzi?
Mi na pesa na mapenzi. Pesa kwanza.
Pesa kwanza. Wewe mwenyewe uko na ngapi saa hizi?
Ah,
Worth yako, tuseme sasa worth yako wewe mwenyewe kwanza. Uko na ngapi worth yako?
niko na pesa mingi sana.
Ngapi yani approximately?
Ah, hata sija sasa huwa na deposit tu kwa bank sijui.
Juu mimi saa hizi haujui uko na pesa ngapi. So hata zikiibiwa hujui.
Ah, haziwezi ibiwa, ziko safe.
Mara ya mwisho umedeposit pesa ngapi?
Mbona unaniuliza?
Si nataka kujua uko na pesa ngapi, juu nataka mtu ako na pesa lazima pia uko na ka kitu.
Eh, niko na kakiru, siko broke.
How worth hivi?
Okay, niko na like million.
Million.
Eh.
Si mbaya, hiyo ni yako. So the reason as to why hiyo time yote nimekuwa ni hiyo manze, unapata msee ndiye ako serious basi unataka pesa vile sasa unataka. Si wenye hatuna pesa ndio tuko. Hiyo ndio sasa unfortunate.
Hauna pesa kabisa.
Pesa naye sina. Pesa niko nayo off head na ni mob. Off head nayo niko na pesa, lakini hard cash like kitu unasema maybe asset hivi in form of pesa.
Lakini nikikupenda nitakuorganizia ka job kapoa.
Niko tu nayo off head.
Kama in case,
Unaweza niorganize job poa? Aha.
lakini manze, mbona umevaa viatu type mbili?
Sasa nimekwambia hii ni luku.
Ah, hiyo nayo sijapenda.
Nimekwambia, sikiza, nimekwambia niko na boutique.
Sijapenda.
I run a boutique of which hata yuko Kenya, iko outside the country. Unanipata?
So una advertise viatu zako?
Yeah, si lazima ni luku, watajuaje niko na. Alafu the other thing pia, ndio mimi madem nafolianga vitu petty petty. So maybe kama hii kiatu ingekubamba, ingine ingekubamba. So lazima tu ningetafuta vile naweza win heart ya msee.
We, hiyo yako nayo hapana.
Mnapenda vitu petty petty. So labda ungeangalia kiatu hivi sema, "Oh my gosh, I like your kivuli." Halafu maybe nikuebee kibahati mbaya ama kibahati mzuri.
So umesema unafanya nini?
Nimekwambia mimi ni MC.
MC tu peke yako, hakuna kitu kingine?
Mi ni MC. Apart from MC, nakwambia I run a boutique. I'm a fashion designer.
Iko wapi hiyo boutique?
Iko UG, Uganda, Kampala kwa Museveni huko.
Side gani?
Ah, iko Mbale.
Mbale.
Eh, kuna place inajiita Mbale UG.
Najua huko ni kwetu.
Unajua huko? Huko ni kwenye? Na unafanya nini huko?
Nimekuja kutafuta perfect match.
Perfect match.
Eh.
Ni sawa utapata, lakini ndio upate hapo pa pesa itabidi umetoa.
We kama uko broke, uko broke. We hata tufanye nini uko broke. Usijitetee sana story na do brother.
Si pesa niko nayo off head.
Hauna pesa.
Do niko nayo off head.
Sasa offered utazitoa unipatie. Mimi unajua nataka mtu ako na pesa, mtu anytime nakupigia simu unataka pesa, Unanitumia.
Sasa
Sio nikupigie simu ati hello babe nitumie pesa, unaniambia ati sijui ngoja kwanza, sijui kuna deal na ngoja iivane.
Ngoja.
Ah, mi sitaki mambo kaa hizo.
Umeniambia tu saizi uko na pesa kwa account una deposit. Mbona usitumie zako? Mbona unipigie mimi nikutumie zangu?
Sitaki kutumia zangu, zangu na save. By the way, unajua I'm a mother. Niko na mtoto. Na wewe?
Talking of mtoto, niko na mtoi by the way. I have a girl, she's 4 years now. She's called Audrey and I'm so proud of her. That's why sifichi, I have a kid.
Uko na mtoto?
So kama unanipenda, unanipenda na huyo mtoi. Yeah.
Na mamake yuko wapi?
Ah, mama yake yako ni long story. Yeah.
So mnaongea na mamake?
Yes, tunaongea. She was once my something.
Hiyo yako nayo siwezi. Unaongeanga naye?
Eh, sasa ndakosa kungoja na nani mama wako wangu?
Sasa mnapiga story gani?
Mtoi yako aje, unaendeleaje, niko fiti.
Hakuna kitu kama hicho. Kama mmeachana mmeachana. Si aliacha mtoto ama alienda naye?
Ah, mtu yako naye, but haimaanishi ati, yeah.
Alienda na mtoto?
Haimaanishi ati ukiachana na msee anakuwa adui. Z. She's my friend by the way. In case of anything, I just consult her. Yeah.
Okay, na naona umechora hadi tatu. Kuna tatu?
Hii hata si tatu, hii ni mark pen nachoranga asubuhi nikiamka. Hizi tatu. Hii ni mark pen tu asubuhi nikiamka nachora chora.
Okay, umesema unakaa Mathare?
Yeah. Mathare ndio mtaa.
Enyewe, nimeona kweli wewe ni wa Mathare.
Mathare ndio mtaa, but naishi Limuru kikazi.
Oh.
Unapata? Unaishi wapi? Hujaniambia hadi.
Gigiri.
Gigiri. Na huko hivyo ukienda na huko nje ya Nairobi.
Huko UNEP. Ni hapa UNEP hapa.
Oh, UNEP, unajua oh, kuna Gigiri.
Gilgil, wewe unasema Gilgil?
Sasa pole, si you are sorry. So relationship yako ya mwisho kuliendaje?
Hata ni one week ago.
Wewe sasa tunataka heartbreak ingine.
Kwani utani heartbreak?
Hapana, sasa unajua huwezi rush hivyo, lazima utulie hata kidonda ipone pone. Ama ni oh, ni wewe ulikuwa mwenye makosa.
Mi sina kidonda. Ah, mi sikuwa na makosa, tuliachana tukakutana hivi vile nimekutana nawe nikamwambia it's over, yeah, tukakubali.
Ilikuwa relationship ya how long ndio mkaachana? Mlikuwa miaka ngapi?
Miezi 2.
Miezi 2 na mkaachana. Sasa kuachana inaeleweka, lakini at least unafaa kutake some period of time ufanye hata kama sio kuheal, like kuwe ni kama unatafuta the right time ya kudate. Si leo umeachana kesho usha azi.
Ah, mi hapana, mi sina hiyo. Mi tukiachana leo, kesho nikipata mtu ako serious ni hivyo tunaenda.
Ala, haraka aje.
Eh, sikupei time.
So tukasema maybe, so ulimesema umeachana last week. Leo ni kesi ni kubambe. Na wewe na wewe.
Lakini in case, uzuri umetumia neno in case.
Ndio nauliza. In case ni kubambe.
Eh, in case unibambe, uko umekuja na means gani? Matatu ama personal?
Mimi nimekuja na matatu.
Eh,
Wewe umekuja na personal.
personal.
Umeipark mahali hapo nje. Naweza kuwa your driver leo kama huwezi mind.
No problem.
Bora tu umekuja na haina shida.
Bora unibambe.
Ah, si unajua ukipatia msee kazi lazima akubambe. Umesema kwanza mara ya kwanza umesema in case ni ku to date unaweza nipatia kazi mahali nifanye. Si ndio?
In case unibambe na to date.
So nisipokubamba tukose kudate huwezi nipatia kazi juu kuwa be.
Ah, sasa nitakupea aje? Si utabenefit huyo be mwingine.
Hapana, sio namtafutia yake, mimi unanipatia pia mimi kazi yangu nafanya.
Azi, kama wewe hautanibamba, mwenye atanibamba ndo atapata hiyo job. Lakini wewe mi hata hujanibamba hata kidogo.
Ni job gani ni sasa aje tena?
Kwanza nikiangalia, mi siwezi tembea na wewe kwa barabara umevaa viatu type 2 kwa
Tutatembea basi kwa hewa, kaa kwa barabara ni ngumu, ama nataka kujua maji.
brother.
Sasa kwa barabara tuwezi tembea, sasa basi tutembee kwa hewa ama kwa maji ama juu ya maji.
Uko na hiyo nini ndege yenyewe ya kutembelea juu.
Umesema tuwezi tembea kwa barabara, kuna means mingi.
Mi hujanibamba.
Sija kuna nice. Hujaniambia poa, lakini si ni life.
Lakini usijali, pengine utanibamba, acha nioneone, pengine
Ushaona, huwezi ona tena, ushaona kama like luku yangu ni hiyo, Kenya mimi nafanya.
kwanza luku yako yani tu. Unavaje t-shirt na kwanza hata mi hata hujanibamba brother.
T-shirt imefanyaje?
Nisikudanganye, ona tu, ona hata huwezi funga hapa, unaachilia tu.
Hii ni luku. Sasa shida yako ni moja, hii ni luku. Hapa hivi huwezi funga. Zinafungwanga na yenye inakuanga iko close inakuja kaa imeshonwa hivi. Hii haijashonwa. Unacheki? So unaacha hivi.
Wewe hata unaweza tembea kifua wazi, we vile nakuona.
Kutembea kifua wazi kama uko na kifua inakubalika, lakini kama ni mbao si unavaa manguo.
Lakini kama hauna.
Hebu toa hiyo kofia nikuone vizuri.
Eh. Me, I'm hot. I'm hot like a heater.
No.
Like a bomb.
Nani amekuambia?
Ay, me I'm hot. Hiyo naye najiaminia.
We si mhot brother.
Hot like a heater.
Anyway, we ni mhot kwa wengine lakini kwangu
Uh-huh. Mi ni mcold.
we ni mcold.
Ila shida eleweka.
Lakini usijali brother, unaona wewe nakupatia tu like 2 to 3 years.
Mhm. Uh-huh.
Ukuwe umejitengeneza, umejitayarisha, urudi tena. Maybe tuta make things ukitafuta pesa. Unajua ukitafuta pesa na uchange, uvae vizuri kama mtu normal, tunaweza enda mahali.
So nasema nimevaa kama mwendazimu.
Ah, hiyo yako hapana.
Hii ni luku. Nyie hamjuangi luku.
Ah, hiyo yako hapana.
Okay, ngoja. Saizi ukatembea tao kwa watu wote wenye utakutana nao. Kwa mtu amevaa kama mimi.
Sijui juu sitembea.
Hakuna mtu amevaa kama mimi. That's unique.
Hiyo si kukuwa unique brother.
Sawa?
Unavaje viatu mbili? Hiyo ni unique gani kutoka wapi?
Sina kuwa unique from other people.
Ulisikia wapi? Ah, we acha hizo basi.
So
We ni hot wapi? Anyway brother, usijali utapata mtu mwingine, we jibambe.
jitu chini. Ni sawa, hujaniambia poa lakini si ni life.
Beba chakula zako enda. Yani life. Hello.
Hey, I'm Bill.
Unaitwa?
What about you?
Huh?
I'm Bill.
I'm Bill.
Bill.
Oh, Bill.
Yeah.
Okay. You look good.
Oh, thank you.
Yeah, mi naitwa Pasha.
Okay.
Niko hapa Perfect Match, natafuta mtu ako serious. Mtu honest.
Oh, that's nice. Yeah, I'm also looking for someone who we can settle. At least we build a life.
How old are you?
I'm young, I think. Huh? So I'm 21.
Uko na miaka ngapi? 21.
Yeah.
Na unataka mtu ako serious?
Age is not everything, like, it's just the numbers.
Eh, okay, karibu anyway.
Yeah, I think.
So mi niko na mtoto by the way, I'm a mother.
You are a mother and you are unatafuta mtu.
Yeah.
Mm.
Kwani wamama watafuti?
Okay, sijakataa wanatafuta.
Mm.
But ina make sense.
Sina, kwani unataka kuniambia hawa single ladies wote hawezi tafuta mtu?
Okay, ni sawa.
So umedate lini mwisho?
1 month ago.
One month.
Mm-hmm.
Juzi tu na uko hapa.
Yeah. Yeah. What's funny?
What happened kwa hiyo relationship?
Yeah, it's a wrong story, so I don't want to talk about it.
Okay.
Yeah.
So where do you come from?
From Nakuru, but
Umetoka Nakuru?
I've been here for a month. So
Okay. Na home? Home ni wapi?
home, mimi ni Mkikuyu.
We ni Mkikuyu?
Yeah.
We. Okay, ni vizuri.
Yeah, what about you? Unaishi wapi? How age are you?
Mi naishi Gigiri.
Mm-hmm. Miaka ngapi?
I'm old enough.
Yenye ina jina?
Ladies are always 21, so
Yeah, no, you need to be specific.
I'm old enough.
How?
I'm 23.
23 tu?
Eh, tu ni mingi juu nimekushinda.
No. But najua age pia ina matter with the actions. So kama mtu unaweza kuwa 23 bado una act kama mtoto. But you can get
So meaning na act kama mtoto.
someone young, even 18, that ana act kama mtu.
Eh, unaongea English sana hata nilidhani we ni Mjaluo. Eh, anyway ni vizuri. So what do you do? Unafanya kazi gani ama we ni unasoma?
I'm an entrepreneur, also investor, a journalist. So
Okay, that's good.
yeah.
So una earn?
What if yes?
Una earn? Just answer my question.
What if no? What if I said yes or no?
Si ndo nataka kusikia, ndo sasa utajua
Okay, so what if I say yes?
jibu, ndo nikwambie sasa vile nataka kusema.
Of course, huwezi kuwa investor then you don't.
He, uko so complicated brother. Una earn ama hauearn? Hiyo tu ndo nataka kujua.
So my question is, what if I earn?
Hivyo sasa kama una earn at least roho yangu nitatulia na sasa tutaongea, lakini kama hauearn,
So are you here to look for a man or for money?
Zote.
No, so we uko out sasa.
Lakini umenipenda ama ukiniona hivi nakaa perfect match wako?
I don't think so. Because if you are here to look a
Okay, apart from money, kama siko hapa juu ya pesa, unaweza nipenda?
man sijui ina matter pia, ina matter pia, not only money, but kuna vitu zingine pia kama ziko sawa kulingana na list yangu for a lady I want.
Hmm? Yeah. Okay, niambie, by then niambie unataka msichana aina gani?
So
Pengine niko outside na mi nimekupenda. Aya, sema.
first of all, you are not humble.
Okay.
Yeah, kulingana na mapongezi yako. So
I'm not humble.
yeah,
What do you mean?
you are not humble.
Sawa basi. Aha, na kitu ingine?
Also I need a girl who's a lady, not a girl, who's hardworking, mwenye hategemei pesa ya mwanaume.
Mi nategemea.
Kulingana venye umesema, obvious uko hapa kutafuta mwanaume kuna pesa.
Ehe, lazima ukuwe na pesa.
So but that,
Lakini pia kama luku inaweza, pengine tunaweza ongea kidogo, lakini pesa muhimu.
what if nimekudeceive, nimejipiga hapa then upate sina kitu?
Ah, basi nakuacha. Mi hata unajua nimeachwa last week.
Eh.
Basi unaona bado tu niko healthy, bado natafuta. Nimeachwa last week by the way. Last week ndo nimetoka kwa relationship.
Well, that's na uko hapa kwani heartbreak imeisha aje haraka?
Kwani mi niko heartbroken? Mi huwa sikuangi heartbroken. Tukiachana tumeachana. Mambo na heartbreak.
So meaning when you don't care.
Hapana.
Yeah, because okay, mlikuwa mmedate for how long?
I do care but si ati mi don't care juu miezi 2.
Miezi 2. Na ukani what nini ilikuvutia kwake?
Kwake vitu most zilinivutia, lakini
Like what? Be specific.
alikuwa na look poa, alikuwa honest, alikuwa na pesa, alikuwa ananipeleka out.
Yeah. Sasa unaona shida yako ni pesa.
Kwani hizi vitu nimetaja hujasikia? Umesikia tu pesa. We ni kama una kakitu brother, hiyo ndo unajaribu kuniambia hapa.
No, you know,
Na unajua mi sitapangwa na wewe kama una pesa. Kama unajua hauna pesa, hauwezi ni sustain.
so wewe unataka mtu ako na pesa na wewe mwenyewe una.
Mi niko na pesa, I have money.
But okay, it's okay, let me nisichome.
Ama sikai kukuwa na pesa.
Nitachoma tu, wacha niache.
Ongea, sikai kuwa na pesa.
But according to your look, no.
Ulikuwa unataka nikuje kama nimevaaje? Hivi, okay, unajua mtu ako na pesa si lazima ama unataka nivae sijui aje. Unajua mtu ako na pesa huwa hajionyeshi.
Sura ya hustler inaonekana.
Sawa basi, I'm a hustler lakini I have money.
Yeah. So if you have money and you are here to look again for you, ina make sense.
Si lazima niko na, hata kama niko na pesa lazima nitafute mwanaume. Unajua mwanaume tu si pesa. That's why I told you, natafuta mtu ako na pesa na pia natafuta mpenzi, mtu mwenye ana mapenzi ya ukweli, si ati niko hapa tu juu ya pesa.
So mi nataka mtu anapenda kenye kutoka ndani, si nje, looks, sijui what, no.
Ndani sasa utajuaje? Mwanzo nimekuona leo, sasa nitajuaje ndani yako venye uko? Hapana, mi venye uko hivi na kuangalia hivi. Lakini look yako iko sawa, ni vile tu hujanibamba.
Ni sawa.
Lakini uko sawa.
Ni sawa.
Lakini tunaweza maybe ongea biashara.
Biashara nayo utaniambia, mi nachapanga biashara sana.
Wapi?
Yeah, yoyote hiyo ni business itakuwa sawa sana.
Na sasa nikuulize like wewe ni unapenda kwenda church ama juu?
Yeah, mi ni mtu wa church bwana.
Wewe ni church boy?
Yeah.
Oh.
Si church boy.
Man. Ama husband.
Unajua kuna difference between a boy and a man.
So wewe ni
I'm a man.
21 years.
Si nilikuambia age mati.
But wewe bado ni mdogo, hebu ukanini ungejaribu at least utafute tafute dem huko uone kama maybe utapata hapa.
Okay.
We bado mdogo. Mi naona hiyo age yako ni ndogo.
Eh.
Ama unaonaje?
It's okay kwa wewe venye umeona. Okay?
Hebu toa specs.
My specs zinaungana nini na biashara yako?
Nataka kukuona sura yako vizuri.
Yeah, nione tu venye niko hivi.
So umeamua kukuwa rude.
I'm not rude. I'm talking the fact. Sitaki kuact hapa, then ikifika hapo nje I'm different, so I want to be real mimi.
Okay, anyway, mimi okay, look yako imeweza, uko sawa kabisa, lakini sasa the problem is hauna pesa. Unajua pesa muhimu.
Hiyo ndio shida yako.
Ama uko hakuna vile unaweza pata pesa juu mi umenibamba by the way.
Yeah. Kama uko hapa kutafuta pesa then hakuna mwanaume utapata.
Nitapata.
Because
Nitapata hata mwenye atakuwa ananitumia 50K kwa wiki.
sasa unahitaji 50K, mwanaume mgani we?
Nitampata.
Maybe kama ule wa
Wajua kama hauna, sio wote hawana. Kuna mwenye ako na atajitolea, atasema
maybe mwenye anataka kukutumia ndio utapata, lakini mwenye anataka kusettle down you can't.
me I want to settle down pia.
Yeah?
Nataka mtu wa kusettle na yeye.
Then if you want somebody to settle with, you need to focus with your him. Unataka mwanaume ama unataka pesa?
Lazima akuwe na pesa. Sasa kwani nichukue?
Ama unataka looks?
Ah, hizo zote lazima akuwe nazo. Siwezi enda tu kwa mtu anakaa tu hivi hivi.
Okay.
Lazima akuwe na luku na pia akuwe na pesa. Yeah, na pia akuwe mtu loving mwenye anaweza nipenda, si ati sasa ako na pesa na hanipendi.
Okay. Mi niko na hizo zote but
Pesa huna.
lakini pesa niko nayo.
Uko na pesa?
Yeah.
Sawa basi.
Umeona wapi investor mwenye hana pesa?
So uko na pesa?
Entrepreneur. Eh. Niko nayo but
Hata hujataka kujua mi nafanya nini, pengine nafanya more than hiyo yako.
no, because with your him I can know who you are. So nisa kusoma hiyo yote.
So umesoma?
Yeah.
Okay, that's good. Umefanya vizuri kusoma.
Okay, unafanya nini sasa?
Nafanya nini azi?
Kazi gani?
Mi ni comedian.
No, comedian. Okay. Pia ni poa.
Anyway, ni sawa. Nimefurahi sana kukujua, kukutana na wewe. Yeah.
I'm also happy to meet you. So maybe we can do other business outside. So mambo ya dating
Sawa, mi hata pia hujanibamba. Usidhani ati sasa umenibamba, pia hujanibamba. So ni same tu, hujanibamba sijakubamba. Si ni sawa?
yote ni sawa.
Eh.
Yeah. Tukubaliane tuna hii hali.
Mambo?
Poa sana sasa.
Poa.
Nice to meet you.
Pleasure. Unaitwa?
Mi naitwa, majina niko nayo mingi. Unaweza niita Amos Mwanzia. Pia Lundo.
Amos? Oh.
Acha ni prefer Lundo. Pia unaweza niita Moshde.
Okay.
Yeah, hata unaweza kuita vipi?
Mi naitwa Pasha.
Pasha.
Yeah.
Lakini jina moja tu.
Niko na Pasha Monica.
Pasha Monica.
Yeah.
Hauna ile ya kinyumbani kidogo?
Utaielewa.
Sitaielewa haya, sawa, ni shwari. Mimi nimekujuliza yangu karibu nne hivi, si ndio? Ama nimekuambia ngapi?
Yeah.
Okay.
Aha, mbona uko hapa?
Okay. Nimekuja kutafuta perfect match. Kwa kuwa I'm single right now and I'm searching.
You're single.
Huh?
Uko single?
Mi niko single.
Kwa muda gani?
Close to one year, around 11 months.
Oh. Okay.
Because I think tulidepart ways mwezi wa tatu.
Oh.
Yeah.
Okay, me too. I'm single. Nimekuwa kwa relationship last week. Nimeachwa last week.
Last week tu.
Yeah.
Na sasa hivi umeshaanza kutafuta mwingine.
Yeah.
Ah.
Si unajua nikikaa tu hivyo peke yangu.
I make sense.
Unaelewa tu.
Kuna venye but mimi nimevumilia for that 11 months.
Yeah. Oh.
And okay, I can't say that I'm comfortable, but at least I just want to someone to,
Mhm. Okay, so what do you do?
yeah. Okay, me, I'm a journalist.
Mm.
Lakini apart from journalist kuna tule tu biashara twingine nafanyanga. Unajua si ati jue ni mwanahabari utakulia wanahabari.
Mhm. Unafanya nini? Biashara gani?
Ai, mi ni hustler bana. Si bado mi ni hustler bado.
Wewe ni hustler? Oh. Unakaa wapi?
Naishi Southland, Lang'ata.
Lang'ata. Oh.
Have you ever been that place before?
Mm.
What?
Lang'ata naisikianga tu lakini.
Hujaifika.
Yeah.
Where do you stay?
Gigiri.
Gigiri.
Yeah.
The
Uko UNEP.
najua huko nishaitembea huko.
Uko ndo home.
Okay.
Yeah. So una stay na nani?
Nice. Mimi na stay solo bana.
Solo? Okay.
Mi si mtu wa siwezi toshea kwa mtu na nyumba.
Oh. Sasa mi sitatoshea.
As in ile ya tuko maboys wawili hivi, lakini bibi it is okay.
Oh. Okay. So umesema we ni? Umesema unafanya job gani?
My career ni journalist.
So una earn?
Right now I'm not earning.
Hmm.
I'm still looking for green pasture, but kuna ile hustle yenye inanileteanga pesa.
Oh, so at least uko na kakitu.
Ai, siwezi kosa kukula.
Uko na kakiru. So unaweza nipeleka out.
Out nitakupeleka, lakini I don't know.
Nikikupigia simu kama nahitaji like 10K unaweza nitumia.
10K. 10K sahi.
Sijasema nakupigia sahi.
Okay, maybe it depends with the situation you are.
Maybe
Maybe I can't do because of that love.
situation tu ndogo kama mi ni mgonjwa kama headache nakwambia nitumie pesa.
Ugonjwa ni sawa, unajua ugonjwa ni kitu yenye inakujanga kama emergency.
So utanitumia?
10K. Obviously nitakutumia because I do love you if we are dating, that is.
Wow. Okay.
How long have you been in a relationship?
2 months.
Eh?
Okay, hiyo yenye tumeachana last week tulikuwa tumedate for 2 months.
Only 2 months.
Yeah, alafu before hiyo nilikuwa kwa relationship, nilikuwa nimekaa 4 years.
4 years.
Yeah.
Why? Ni ya 4 years nini ili happen ndio?
Tuliachana.
Oh, kali expire.
Yeah.
Hizo tu mi yangu ilikaa for long 11, tuseme tu it's one year actually.
So, oh,
Na tukaachana tu juu kama alidecide si utampea tu nafasi anatembea.
mhm.
Anakanyanga tu kubwa kubwa aende, kwa nini kesho?
So, uko na mtoto ama
Sina mtoto mimi, sijazaa yenye bado.
hauna? Oh.
Do you mean that your mother?
Yeah.
Mtoto wako anatoshana aje ama ulipata kwa hiyo 4 year relationship?
Ako 5 years.
Ako 5 years.
Yeah.
So meaning that even before the 4 year relationship ulikuwa na mtoto?
Si ni hiyo hiyo relationship ndo tulipata mtoto.
Okay. By the way, for me, the kind of lady I'm looking for, at least nataka hata mtu ako na mtoto.
Ah. Oh.
Mtu ako na experience na hii maisha. Si ati ni mtu anaanza fresh ama mtoto mkid. Unaona sasa hivi watoto wa kid pia kuna venye wana happen kila saa ni ha, unaona.
Mhm.
Nataka mtu at least mature, mtu ako na experience. Nikimwambia leo ni kubaya naele.
Eh, he, he.
Si obvious. Kwani pesa itatokea kila siku?
Si yako ikiisha tunatumia yangu.
Ah, that's good, of which I like hardworking ladies because myself I'm hardworking too.
Okay.
Yeah.
Nice. So, by the way, home ni wapi?
My real home nimetoka 015 Kitui.
Ah, Kitui.
Mimi ni mtu wa Musyi.
We.
What's up?
Okay. Ah, si napenda hiyo.
Have you ever been there?
Yeah.
Lakini ukisikia mtu akishout si lazima maybe kuna kitu yenye imekufanya
Ah, ah. Huko ni venye kuna kwanga na sifa huko.
kuna sifa kama gani.
Si unazijua za huko
Unajua, let me tell you one thing. Usisikie hapa ni pabaya, you just believe because you haven't been there. Just go there and see what is there. Chenye wanasemanga hapo wewe mwenyewe ndo uone na macho.
Okay.
Yeah, maybe unasikianga ni kubaya ama ni kuzuri. Si hivyo. It is good place.
Mhm, ni sawa lakini uko sawa.
Thank you. First let me ask you, which kind of husband ama boyfriend? Unatafuta boyfriend ama unatafuta husband? No, those are two different things.
A serious relationship. Yeah.
That will go to marriage.
Yeah.
Even if I'm on that situation, sitaki kudate for fun.
How old are you?
I'm 20, this year I'm turning 26.
Okay.
Yeah, so naona miaka imeenda.
Ah, hiyo si mingi, ni kidogo.
Uh-huh.
Yeah.
How old are you?
I'm old enough.
Okay.
Eh?
It is okay. Mi hapo kwa miaka, I won't judge you because yeah.
Mi ni mkubwa.
Na qualities maybe.
Okay, nataka mtu ni hardworking, mtu honest, mtu God fearing. Yeah.
I think huko kote nimepita juu mi ni God fearing. Kila time naomba.
Unaenda, oh, unaendanga church?
Hata karibu niombe hii food eh.
Eh, sijakukaribisha, pole, karibu.
Ah, haina shida. I'm still waiting.
Lakini hata ushaanza.
Mi nimepiga simu sijakula bado. Unajua kuna kula na kukunywa. Maybe you can just still welcome me.
Okay, welcome.
Thank you.
So, nataka mtu pia mtu mwenye ako mature. Sitaki mtoto. Na mtu mwenye ana earn, nimesahau kukwambia, mtu ako na do.
Si mi nimekwambia niko na tu.
Pesa, si jokes.
Si tu pesa. Unataka pesa.
Pesa, pesa.
Like maybe pia pesa mi niko,
Una earn pesa ngapi kwa mwezi?
it's my business.
Oh.
Si nimeajiriwa.
Oh, so unapata pesa daily, like pesa ngapi?
Mi ni hustler so but according to your view maybe I can say that I normally earn 800 shillings per day, si per month.
We, sasa 800 ukinitumia 1000, unaongezea tu.
Itakuwa nakutumia kila siku 1000.
Sinasema tu kwa mfano leo nimekuomba, kesho nikuombe.
Yeah, utakuwa unaniomba pesa kila time. Are you hardworking?
Yeah, I'm hardworking.
Sure.
Yeah.
Maybe sijakuuliza what kind of job are you doing? Maybe ama what is your career ama what do you normally do for?
I'm a comedian.
You're a comedian. So unaweza nikomedia kidogo, nicheke kidogo.
Utanilipa?
I will pay you. Even if not right now, I will pay you back.
Okay.
Yeah.
Sina saizi, maybe sina content.
Hauna content. No, but sasa kama ni comedian, you just have to go around with your career.
Yeah. So, mi ni comedian, mi ni makeup artist.
Makeup.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wanaume tunafanyanga makeup kweli?
Hey.
Kubleach?
Ah, nani amekwambia kubleach ni makeup?
Okay, which kind of makeup do you do for men?
Hizi makeup kwa mwanaume?
Kwa mwanaume.
Si makeup tu normal.
Do you do massage?
Eh? Yeah.
Unajua kumassage?
Yeah.
I will be happy if I get one who can massage me.
Si massage mwili mimi. Nafanya tu pedicure na manicure. Yeah.
Sasa mi kucha zangu ziko sawa.
Sina kumassage miguu na mkono.
Si, what about the inaitangwa half shoulder ama inaitangwa aje?
Hiyo hapana.
Yeah, you don't do. Huh? Okay, will be happy if you massage me, mguu zangu pia zinaparara.
Zimeparara? Okay.
Yeah.
Oh, okay. Nimefurahi sana kukutana na wewe anyway.
I'm also very much happy. And as I told you, nataka msichana mtu hardworking. Unaweza kufua nguo wewe?
Nafua.
Unafua nguo? Let me check your hiyo inafua nguo kweli?
Sinafua.
Ama unataka tuoane leo alafu kesho tutafute mfanyikazi?
Yeah, kama if it's possible tunaweza.
But maybe you can have that duration yenye utakuwa unafanya kazi ya nyumba, then I just before we upgrade hapo kwa mfanyikazi. Si mtoi ni mbigi.
Mi nataka, by the way nataka mtu ako na pesa enough. Ndio sababu nimekuuliza kama uko na pesa. Yeah, nataka pesa enough.
So for example, I'm married to you, si ndio? Sasa unataka for example nikitoka nikienda job, nikuachie like approximation of how much?
1000.
1000 daily. Oh, okay.
So, mi nimefurahi sana kukutana na wewe. Acha tuone.
Okay, I'm also happy to meet you, Pasha. Acha tungoje.
Sawa.
Thank you.
Welcome. So, nimetoka date, nimekuwa na machali wanne and wa kwanza alikuwa Josephat. Josephat alikuwa Ni mzuri tu, lakini sasa the problem is hana pesa. Ananiambia sijui tuoane alafu tutatafuta pesa baadaye, which is impossible. Mi nataka mtu ako na pesa. So Josephat is a no.
Yes, this is Josephat again. Nimetoka Perfect Match na mrembo anaitwa Pasha. We? Anyway, demo amekuwa sawa. Tumekuwa na fun. Lakini sasa shida, Pasha amepashwa na maisha mzee. Alafu anasema nataka mtu ako na do. Ukiniangalia hivi nakaa sina do. Nimekuja aje huku mguu. So hapo kwa pesa, pesa ikujanga on first date. Unaenda kwanza mnajuana na mtu, then mambo na pesa baadaye. Otherwise kama ulikuwa unatafuta pesa, ungeenda job, ungeenda utafute kazi. So then kitu kingine ameniambia kuna mtoto. Sasa hapa kuanza match na first tayari goli iko ndani. Sasa hiyo si ni mambo ingine. So imekuwa poa lakini sijapata perfect match. Next time God willing.
Kwanza huyo MC Boiler ako na majina, sijui ako na majina ngapi. Mwenyewe amevaa viatu type mbili. Mi huyo hata nimeangalia tu hivi look yake nikasema huyu is a no. So huyo MC Boiler is a no.
Yo, MC Boiler hapa, at the end of the day nimekuwa perfect match. Kidogo sijapata mama. Kuna vitu alikuwa anatafuta. Kitu ya kwanza alikuwa anatafuta do. Mi pesa niko nayo off head. So hapo tujasaidiana. Kitu ya pili, anasema luku yangu kuna vile kumbamba, but mi vile najijua luku yangu iko fine. Kitu ya tatu alikuwa anasema sijaweza, but mi ka MC Boiler, mi najua I'm hot like a heater, like a bomb. So date imekuwa hivyo, sijapata perfect match kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natafuta msa at least ako na height, rangi kidogo, pesa si ati akuwe na pesa, kwa tu ni msana ana work. That's all. So sijafaulu kupata, but I'm hoping date ingine ikiwa maybe ndapata my perfect match.
Then kulikuwa na Bill Clinton. Huyo naye look yake, yani vile tu amekuja hivi nikasema bas, nimepata bwana. Lakini venye anaongea kizungu mingi, hata mi nilidhani ni mtu wa Nyanza. Anaongea kizungu mingi na hana pesa, mara sijui anafanya, mara sijui ni journalist. Mi hata amekuwa confused. Mimi huyo, hatuwezi enda na yeye mahali.
Yeah, so I'm from Perfect Match and I think sijapata my type that because the lady is so focused to money na hiyo ni dangerous sana kwa in a relationship. So I think next time I will try my lucky. So.
Amos. We, huyo naye huyo ako sawa, lakini sasa kitu imemkosea ni height. Mi namshinda kwa urefu, which is impossible. Hakuna venye tutadate na mi ni mrefu kwako. Huyo Amos is a no.
Demu ako poa, ako fiti lakini demand ziko juu kuliko hata sura bana. Mara nataka pesa, mtu ako na doo mingi na sisi ni hustler, kupata pesa ni shida. So mi bado sijaona kama sijapata perfect match, maybe next time we try.
Kwa leo sijapata perfect match, but I'm hoping next time nitapata.